Na mtazamaji wa Galaxi Media, leo ni tarehe 18 Juni mwaka 2025. Tumekutana tena katika magazetini, ambaye atahakikisha unapita katika kurasa za magazeti vyema kabisa ni Maria Angel Makala, amekakalia kiti hii. Tukianza na gazeti Mwananchi, habari kubwa inasema kwamba Mpina alivyotua anga za Gwajima. Mpina alivyotua anga za Gwajima. Habari hii unaweza ukaipata ukurasa wa 4. Hii ndio habari kubwa katika gazeti Mwananchi. Lakini habari nyingine inasema sababu mapato bima za vyombo vya moto kupaa. Sababu mapato bima vyombo vya moto kupaa ni habari nyingine hii katika gazeti Mwananchi ambayo unaweza ukaipata kupitia ukurasa wa 5. Tukiachana na habari hiyo, pia habari nyingine inasema simulizi maisha ya mke, familia na Mdude siku 42 za kutekwa. Simulizi maisha ya mke, familia za Mdude siku 42 kutekwa. Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Habari nyingine pia katika gazeti Mwananchi inasema kwamba yanayomsubiri bosi mpya wa Muhimbili. Wanayomsubiri bosi mpya wa Muhimbili. Mwanamama huyu mrisi wa Janabi. Habari hii utaipata ukurasa wa 6 kupitia gazeti Mwananchi vyema kabisa. Lakini pia habari nyingine inasema simanzi mwili wanandoa waliouawa ilivyoagwa. Simanzi mwili wanandoa ilivyoagwa. Habari hii utaipata ukurasa wa 7. Tukiachana na gazeti Mwananchi, pia gazeti lingine ni gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe habari kubwa inasema Samia alonga hoja za Mpina. Samia alonga hoja za Mpina. Hapa kwenye picha, habari picha tunamuona Rais Samia akiwa anahutubia wananchi wake katika habari hiyo. Lakini pia habari hii utaipata ukurasa wa 3. Tukiachana na habari hii, pia habari nyingine katika gazeti Nipashe inasema Heche haelekeza mambo ya kufanya zuio Chadema. Heche aelekeza mambo ya kufanya zuio Chadema. Habari picha tunamuona Heche akihutubia vyombo vya habari. Tukiachana na habari hiyo, habari nyingine pia katika gazeti Nipashe ni Dr. Kimambo mwanamke wa pili mkurugenzi wa Muhimbili. Dr. Kimambo mwanamke wa pili mkurugenzi wa Muhimbili. Mkurugenzi wa pili, mwanamke wa pili mkurugenzi wa Muhimbili, na maana yeye ni mwanamke wa pili kuwa mkurugenzi wa hospitali ya Muhimbili. Habari nyingine katika gazeti Nipashe inasema wabunge walia na magari ya serikali, mkakati wa kubana matumizi tarehe 26 2025. Wabunge walia na magari ya serikali, mkakati wa kubana matumizi 2025 tarehe 26. Habari hii utaipata ukurasa wa 4, mtazamaji wa Galaxi Media. Tukiachana na habari hiyo, pia habari nyingine inasema wageni wahodhi biashara ya uvuvi wazawa wataka hatua serikalini. Wageni wahodhi biashara ya uvuvi wazawa wataka hatua serikalini. Habari hii mtazamaji wa Galaxi Media utaipata kupitia ukurasa wa 5 kupitia Nipashe, gazeti la Nipashe. Hizo ni habari za siasa, lakini ni habari za serikali. Tukiachana na habari hiyo, tuende katika uwanja wa spoti. Katika uwanja wa spoti tunakutana na gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti hapa tunaona habari kubwa inasema Diarra ashikilia dili la Kamara. Diarra ashikilia dili la Kamara. Hii ndio habari kubwa katika gazeti la Mwanaspoti. Tukiachana na habari hiyo, habari nyingine inasema Man City Aziz Ki kunapigwa usiku. Man City Aziz Ki kunapigwa usiku. Habari hii utaipata ukurasa wa 18 kupitia gazeti Mwanaspoti. Tukiachana na habari hiyo kupitia gazeti Mwanaspoti, kuna habari nyingine ambayo inasema umemsikia Tambwe kabla ya kufunga anameza mate. Umemsikia Tambwe kabla ya kufunga anafanyaje? Anameza mate. Habari hii utaipata ukurasa wa 15. Tukiachana na habari hiyo, habari nyingine katika gazeti Mwanaspoti inasema hesabu tatu za Mzize. Hesabu tatu za Mzize ni moja kati ya story ambazo zinapatikana katika gazeti Mwanaspoti. Tukiachana na gazeti Mwanaspoti, twende katika gazeti la michezo tukimalizia. Gazeti la Mwanahabari michezo linasema habari kubwa inasema Moses Moses Namuwongo inakuwa itacheza tena kimataifa. Maneno kutoka kwa Moses haya. Samahani, I'm sorry, Hosea anasema Namuwongo itakuwa itacheza tena kimataifa. Hii ndio habari kubwa katika gazeti Mwanahabari michezo. Hosea Namuwongo itakuwa itacheza tena kimataifa. Tukiachana na habari hiyo, habari nyingine inasema ligi kuu yarejea mbio za ubingwa, play-off za moto. Ligi kuu yarejea mbio za ubingwa, play-off za moto ni habari ambayo inapatikana pia katika gazeti michezo. Lakini tukiachana na habari hii, habari nyingine inasema Kaseja akubali kubaki Kagera Sugar. Kaseja akubali kubaki Kagera Sugar. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika Mwanahabari michezo. Lakini habari nyingine inasema Chikola Yanga mambo yameiva. Chikola mambo yameiva. Hii ni habari, hizi ni moja kati ya habari ambazo zimepatikana katika Mwanahabari michezo. Mtazamaji wa Galaxi Media, nadhani nitakuwa nimefika tamati katika kurasa hizo za michezo. Cha kufanya wewe ni kwenda kutafuta gazeti yako, kuchukua nakala yako na kupitia katika habari hizi. Mimi ni Maria Angel Wakala, hii ni Galaxi Media, tukutane baadaye.